Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu. Lulu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe ambao watu wameweza kuweka maoni yao tofauti tofauti hapa, na tunafahamu Lulu yupo katika ndoa na amebahatika kupata mtoto na vile vile sasa hivi pia ana ujauzito mwingine. Kutokana na maneno ya Mange Kimambi, mchunguzi wa mambo kabisa, mchunguzi wa familia za watu, aliweza kusema kwamba Lulu bwana ana ujauzito mwingine tena ni mkubwa tu, na alimuona mara kadhaa wale mashakunaku wake Mange Kimambi. Mange anasema kwamba walimuona mara kadhaa tu akiwa pale Aga Khan Hospital akienda kwenye chumba cha daktari wa ujauzito. Kwa hiyo ndo hivyo Lulu sasa hivi maana yake tutarajie huu mwaka hawezi ukaisha pasipo kupata mtoto mwingine tena wa pili. Unaona bwana. So mara kwanza alisema Lulu pamoja na Wolper walikuwa naenda wote pale Aga Khan, lakini ndio hivyo Wolper kashajifungua, manake kabakia Lulu. Sasa Lulu bwana kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza Snapchat. Kupitia akaunti yake ya Snapchat aliweza kuandika huu ujumbe kwamba licha ya yeye kuwa kwenye ndoa, lakini ikitokea ameachwa, basi watu wastarajie kusikia Lulu yupo single. Kwa maana yake ni bandika bandua. Hata kama akiachwa leo, hata kaa siku nyingi ataingia tena katika mahusiano. So ni mtu ambaye naona ameshajiwekea kwamba bwana yeye kukaa single haitokaa ijitokee. Kwa nini akae single? Kati ni msichana mrembo mzuri, moto, kila siku anatongozwa na watu tofauti tofauti. Sasa amekuja na kuandika kwamba kuachwa nitaachwa, lakini kuwa single hamtakuja kusikia. Akamalizia kwa kusema kwamba aminini, amini, amini nawaambieni, amini, amini nawaambia kwamba kuachwa nitaachwa, lakini kuwa single haitokaa mmoja kusikia. Unaona bwana, kuwa single Lulu anasema hamtokuja kusikia hata siku moja. Unaona bwana, lakini ikitokea ameachwa basi yupo tayari kukubaliana na matokeo. Baada ya Lulu kuwa ameandika hivyo, komenti za watu ni nyingi. Yakaja akasema Allah. Huyu akaja akasema kwanza wanaokuwa single wanawezaje? Mimi siwezi kuwa single hata dakika mbili. Anajiita Faraja. Anasema kwamba yeye bwana binafsi hawezi kuwa single hata dakika mbili. Wanaokuwa single wanawezaje jamani? Wanaokuwa single wanawezaje? Ya anasema hawezi kuwa single hata kwa dakika mbili. Mwingine akaja akasema kwamba kuna maisha ukifika angalia vya kuposti. Kwamba bwana watu wanaona kama Elizabeth Michael anazingua. Kuna maisha ambayo ukifika kama yeye ambavyo alivyo kwenye ndoa angekuwa anabagua vitu vya kuposti, kwa sababu akiona hivyo hata Majizo atajisikiaje? Majizo akiona hivyo mke wake anasema kuachwa ataachwa, lakini kuwa single haitokaa ije itokee. Majizo atajisikiaje? So anasema kuna umri, kuna maisha ukifika lazima ubague vya kuposti. Huyu akaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, hakutakiwa kusema haya maneno. Sawa, Mungu anaona haya majigambo yake. Akaweka emoji za kulia kwamba Bwana Mungu anayaona haya majigambo yake. Huyu akaja akasema kwamba alisha shindikana toka siku nyingi ndo anaenda kuoa. Alishashindikana toka siku nyingi ndo anaenda kuoa mwanamke wa aina hii, sijui wanaume wamerogwa. Jamani, kwa sababu kwamba sasa mabaharia wa ku haya bwana. Hapo mwingine akaja akasema Lulu anajikuta kamteka kweli kweli Majizo, anajikuta anayajua mapenzi kuliko wanawake wote. We mshukuru umestiliwa na Majizo.
Anasema usijigambe sana, wenzio wanatumiwa tu, hawapati hata wa kuambia njoo upike ugali, njoo tupike ugali pamoja. Haya majikwazo yatakuponza. Haya majikwazo yatamponza huyu kisturi. Ati kisturi. So hapa anasema kwamba Lulu aache hayo majikwazo, kujikwaza, kujikweza. Anasema majikwazo, kujikweza. So anasema aache kujikweza kwa sababu kuna wapo watu wengine ambao wanalilia ndoa wapate kustiliwa, lakini ndo hivyo hawastiliwi. Anaenda mbali zaidi, anakuambia kwamba hata mtu akusema kwamba hebu njoo leo tupike ugali pamoja hayupo. Ni kufanya tu mapenzi, na mapenzi yenyewe mnafanyia huko guest house. Baada ya pale kila mmoja anashika 50 zake. Mwingine akaja akasema kwamba subutu wewe, anasema huo ni uongo, uongo mpaka uongo tena. Kwa sababu kwamba maskini Lulu mwenzio karoga mpaka kamchukua mmeo. Kwa sababu kwamba hutu ndo tumtu tufupi ndo tulivyo. Yakaja akasema kwamba tunajua tunasubiri uwe kama tunda kila jamaa apite. Kwa sababu kwamba asante studio, hebu mlete MAJIZO aone huu ujumbe. Yakaja akasema kwamba na hiyo anaye mwingine sio? Kwamba yuko na MAJIZO lakini anaye mwingine, kwamba akiachwa anakimbilia kwa mtu mwingine. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ukweli mtupu wa kunyumbua hapo wapo wengi. Kwamba ukweli mtupu wa kunyambua hapo wengi. Huyu akaja akasema kwamba katokea wapi na simu yake ya jicho moja. Kwa sababu kwamba sema kimeubwana. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.